Haya, sio kama walichagua kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wale wote ambao mlishiriki kuwafariji pale kwa katibu na mke wake mliobahatika kufika pale, basi Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endeleeni na moyo huo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo naweza nikawa namalizia somo letu kipengele cha upendo kwa kesho iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema kesho iliyo njema inapatikana kwa watu walio na upendo ndani. Okay, kesho iliyo njema haipatikani kwa watu ambao hawana upendo, kwa sababu upendo nilikwambia ni lango la ufufuo, lakini ni lango la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilianza na kisomo linalohusu kipengele cha uaminifu, na nikasema ukikosa uaminifu huwezi kukutana na kesho iliyo njema, kwa sababu neema yako ya kuitawala kesho haiko kwenye akili zako, iko kwenye uaminifu. Kwa hiyo nguvu zako za kuimiliki kesho hazipo kwenye akili au kwenye elimu yako, zipo kwenye uaminifu. Na ndio maana wako wengi wana elimu lakini wako mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi wana wajanja sana lakini wako mtaani. Kwa nini? Kwa sababu kinachomiliki kesho iliyo njema au ya kiutawala au yenye nafasi iliyo bora iko ndani, nafasi iliyo bora iko ndani ya uaminifu. Kwa hiyo umekosa uaminifu, umekosa nafasi iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema uaminifu ni nguvu ya kuweza kuwatawala waliotegemea kukutawala, waliotegemea kukumiliki. Hiyo nayo naikuta kwenye kitabu cha Esta ile sura ya 9. Tunaona maandiko yanasema siku ile waliokusudia adui za Wayahudi kuwatawala Wayahudi ilikuwa kinyume. Unataka kugeuza matarajio ya waliokuchukia, matarajio ya waliokunenea vibaya, lazima usimame kwanza mbele za Mungu wako kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu ni lango la kuileta kesho ya tofauti. Uaminifu ni lango la kuileta kesho yenye mafanikio. Uaminifu ni lango la kuileta kesho yenye heshima. Huwezi kukutana na kesho iliyobeba heshima kama wewe haufanyi kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu yako ya kuitawala kesho yako imefungwa na hali ya uaminifu. Na hali ya uaminifu. Nguvu yako ya kuimiliki kesho yako au na kuwatawala watu waliokutawala leo, au ya kuwamiliki watu waliowahi kukumiliki au waliowahi kuwatawala wazazi wako, iko ndani ya uaminifu. Kwa hiyo umekosa uaminifu, umekosa nguvu ya kukaa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye si mwaminifu hana nguvu ya kuketi juu ya maisha ya watu wengine, hana mamlaka ya kutawala juu ya maisha ya watu wengine, kwa sababu uaminifu ndio nguvu inayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema, nikawa kwenye kipengele cha upendo, nikasema upendo ni lango la kufufua kazi zilizokufa au kufufua wafu waliokufa. Lakini upendo nilisema ni lango la kumleta Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ni upendo. Unapoishi na upendo, unaishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa upendo, unaishi na shetani, kwa sababu shetani yeye ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ndani yako kama hauna upendo, inaishi mauti, na mtu yeyote ambaye hana upendo ndani yake huwa inaishi mauti, huwa inaishi matengano, yanaishi mafarakano, unaishi ugomvi, unaishi usuda na mambo mengine ambayo ni mabaya, ambayo yapo kwa ajili ya kuwakatisha wengine tamaa, ambayo yapo kwa ajili ya kuwarudisha wengine nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa linaendeshwa kwa upendo. Kama kanisa mmekosa upendo, ndani yenu itaishi mauti. Haijalishi upo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kumsaidia mwingine. Kwa nini? Kwa sababu upendo umebeba msaada wa maisha ya watu wengine. Upendo umebeba majibu ya watu wengine. Kwa hiyo kama umekosa upendo, ndani inaishi mauti, ambao hutakuwa na nguvu itakayoweza kuwapatia wengine uhuru wao, itakayoweza kuwapatia wengine mafanikio yao, itakayoweza kuwafungua wengine. Kwa nini? Kwa sababu upendo ndio uliokuja kuwafungua waliofungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 anaposema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na nikasema upendo unatembea na uzima wa milele, lakini upendo unazo funguo. Na ndio maana Yesu anasema, Roho wa Bwana juu yangu, maana amenitia mafuta ili kuwafungua waliofungwa, kuwatangazia mateka uhuru wa kwao. Kilichomleta Yesu ni upendo, na ule upendo ulimleta Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anapokaa juu ya mtu unampatia haki ya kuweza kuwafungua waliofungwa, na kuwatangazia mateka uhuru wao, au kuwasaidia waliotekwa. Na ili uwe msaada wa maisha ya watu, ili uwe msaada wa biashara ya mtu, ili uwe msaada wa ndoa ya mtu, lazima uwe na upendo. Kama hauna upendo, huwezi kumsaidia yoyote. Unaweza ukawa umeokoka, unajiangalia wewe, lakini hauna nguvu ya kumtetea mwingine, hauna nguvu ya kumlinda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo utaanza kuwabomoa, kwa sababu ukikosa upendo unakuwa msengenyaji. Ukikosa upendo utawaambia wakome. Ukikosa upendo utawaambia watajijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana lazima kanisa tutembee kwa upendo. Unapotembea kwa upendo, unatembea na nguvu inayobeba msaada wa watu wengine, inayobeba maisha ya watu wengine, inayobeba nguvu au funguo za watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya upendo kuna ufunguo wa kuwafungulia waliofungwa, wa kuwatangazia mateka uhuru wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unapokosa upendo, umekosa nguvu iliyobeba msaada. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipokuja kwa ule upendo, alikuja na msaada wa wanadamu, alikuja na nguvu ya kuwatetea wanadamu. Sasa alivyo Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu cha kwake kinaishi ndani mwetu, cha kwake kinatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uwe yeye, lazima utembee katika upendo.
Amen.
Hauwezi kuwa yeye kama hauna upendo ndani yako. Hauwezi kufanya anayoyafanya yeye kama hauna upendo ndani mwako. Hauwezi kuyaishi aliyoyaishi yeye kama hauna upendo ndani mwako. Ni watoto, mkifika hapo nilisema haleluya. Kwa hiyo upendo ni nguvu inayotembea na msaada wa maisha ya watu wengine, inatembea na uzima wa watu wengine, unatembea na amani ya watu wengine, inatembea na baraka za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa upendo, umekosa baraka za watu wengine, utabaki peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna aliye peke yake ambaye huwa anafanikiwa, na hakuna aliye peke yake ambaye huwa anakuwa na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa upendo, unaishi katika utengano. Umekosa upendo, umekosa nguvu ya kumiliki baraka za watu wengine. Ili uwe na baraka za watu wengine, lazima utembee kwa upendo. Ili uwe na maisha ya watu wengine, lazima uishi kwa upendo. Ndipo Mungu anakupatia nafasi ya watu wengine ambao hawajapata nafasi, anakupatia nguvu ya watu wengine ambao hawajapata nguvu, anakupatia haki ya watu wengine ambao hawajapata haki yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili usimame kuwa mbaraka wa kwao, lazima ndani yako uwe na upendo.
Amen.
Umekosa upendo, hauwezi kuwa baraka za watu wengine.
Amen.
Umekosa upendo, hauwezi kuwa uzima wa watu wengine. Umekosa upendo, hauwezi kuwa msaada wa watu wengine.
Amen.
Nguvu ya msaada inapatikana katika upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo upendo ni nguvu ya Mkristo. Ukristo wako umetengenezwa katika upendo. Ukristo wako umeletwa na upendo. Hauitwi Mkristo kwa sababu ya unaabudu kwenye kanisa la wanaomuita Yesu. Unaitwa Mkristo kwa sababu ndani yake kuna nguvu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikosa upendo umekosa nguvu ya kuwa na msaada wa maisha ya watu wengine, ya kuwa na msaada wa baraka za watu wengine. Utapata baraka lakini zinazo ambazo hata wewe hazikutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, na ndio maana wakati mwingine tunaishi kwenye maisha ya watu wengi. Wewe ukikosa mwenzako anapata, maana unaishi kwenye maisha yake. Wewe ukikosa mwenzako anapata. Wewe ukishindwa mwenzako anaweza. Yule aliyeweza anakuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya bidhaa wewe huwezi kwenda kununua Dubai. Kuna watu wanaenda kununua Dubai, wanazileta wewe unanunua. Kwa nini? Kwa sababu amesimama kama majibu yako. Kwa nini? Kwa sababu amesimama kama msaada wako.
Kwa nini? Kwa sababu amesimama kama njia yako ya kukipata kilichoko Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana upendo sasa unatengeneza watu wenye vitu tofauti tofauti, ambao watabebana, ambao watasaidiana, ambao watatunzana, ambao watalindana. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kulindana, hamwezi kuteteana, hamwezi kuombeana. Nguvu ya Kristo haiwezi kuishi ndani yenu, kwa sababu yeyote ambaye hana msaada kwa mwenzake anabaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo upendo ni lango la majibu ya mwingine. Upendo ni lango la majibu ya mtu mwingine. Kwa hiyo umekosa upendo, umekosa mlango wa mtu mwingine. Kwa hiyo upendo ni lango la majibu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama ndani ya upendo kuna majibu ya mtu mwingine au kuna nafasi ya mtu mwingine, kwa hiyo uliyekosa upendo umekosa nafasi za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu upendo unatembea na nafasi za watu wengine. Upendo unatembea na maisha ya watu wengine. Upendo unatembea na baraka za mtu mwingine. Na ndio maana mafanikio ya mtu mwingine yapo kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nguvu iliyoko kwenye upendo inakupatia haki ya kumiliki vitu vya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakifungua Biblia yako kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 ila na utakaoangalia mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkakeshe katika sala. Zaidi ya yote, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunong'onika, kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, lakini iweni na akili. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na akili, mkifanyeje? Mkikesha katika sala. Mtu yeyote anayekesha kwenye maombi, anayekesha mbele za Mungu ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni akili za rohoni, kwa sababu huwezi ukakesha katika sala lakini kama hauna akili za rohoni. Akili za rohoni ndizo zinazokupatia kujua kwenye mkesha wako unakutana na nini, kwenye mkesha wako unapata nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema mkifanya hayo katika upendana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hayo katika upendo, ukitenda katika upendo hautakuwa na majivuno. Ukitenda katika upendo hauwezi kuwatenga wengine. Ukitenda katika upendo utawatumikia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema iweni na akili. Kuacha kitanda chako ni akili, kwa sababu wachawi wameacha vitanda vyao wameenda kwa Lusifa. Wachawi wameacha vitanda vyao wameenda kufanya vikao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini anasema iweni na akili mkikesha? Neno mkikesha maanake usipokesha unaweza ukawa umeokoka lakini hauna akili. Na ndio maana mambo mengi yanayokusumbua unaweza usipate akili za kuweza kupambana nayo, unaweza usipate ufahamu wa kuweza kutatua mambo yako. Na ndio maana unaweza ukawa unasali lakini mambo yako unaweka wazi kwa kila mtu, hauna akili za kujua nani ni nani anaweza akasimama kama msaada wa hilo jambo lako, anaweza akasimama kama jibu la hilo tatizo lako. Kila mtu unamwambia tatizo la kwako, unajikuta mambo yako yanaenea kwa watu pasipo wewe kujua. Unahisi kuna watu wanatawanya taarifa zako, lakini ni wewe haujui ni nani ni wa kumwambia habari zako, haujui ni nani anaweza akasimama kama msaada wako, haujui ni nani aliye na cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huku mkitumikiana, mkitumikiana, manake wao unapambana kwa ajili ya huyu na huyu anapambana kwa ajili ya huyu, yeye anaenda mbele za Bwana kwa ajili ya huyu na huyu anaenda kwa mbele za Bwana kwa ajili ya huyu. Huwezi kuifungua kesho iliyo njema kama ndani yako hakuna upendo, kama ndani yako hakuna kumtumikia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unaondoa manunguniko. Huwezi ukasema kila siku nafanya mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zinapokuja, acha waje wanaokuja, acha wapokee kutokea kwako watakaopokea, lakini kwa kadri wanavyopokea ndivyo Bwana anavyokupanua, ndivyo Bwana anavyokuinua. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya mafanikio ya kesho yako imefunganishwa na upendo. Unataka kuifungulia kesho ya kwako, ili walio wengi wapite kwenye njia yako, ili walio wengi wapite kwenye malango yako, ili walio wengi wapite kwenye ufahamu wa kwako. Lazima utembee kwa upendo, maana upendo utakuletea watu sahihi, upendo utakuletea nguvu, upendo utakuletea baraka, upendo utakuletea amani, upendo utakuletea uweza na nguvu ya kuwasaidia wengine. Maana walio na upendo wanazo nguvu za kuwafungua wengine, wanazo nguvu za kuwaganga wengine, wanazo nguvu za kuwafungulia waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu zinazokupatia haki ya kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mateka uhuru wa kwao. Yesu alikuja kwa upendo na nguvu zikamfuata mahali alipo. Unataka nguvu za Mungu zitembee na wewe, lazima utembee kwa upendo. Na ndio maana Mungu ni pendo. Kama Mungu ni pendo, lazima kabisa tutembee na upendo. Tutatembea katika kusudi la Mungu. Tunapotembea kwenye kusudi la Bwana, tutatembea na funguo za watu, tutatembea na uzima wa watu, tutatembea na amani ya watu, tutatembea na faraja ya wengine, tutatembea na ufunguo wa magereza waliofungwa wengine. Neema hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako na uzao wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nguvu iliyo na kwenye upendo. Upendo unatembea na nguvu. Upendo una nguvu, na ndio maana unaishinda hila. Aliye na upendo haogopi maneno mabaya yaliyotamkiwa, haogopi chuki waliomchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu aliye na upendo haangalii ulichomtendea jana, hata kama ni kibaya, yeye haogopi vitu vibaya, yeye haogopi taarifa mbaya zilizoanzia kwako. Kedose kreta tesi epasikete. Aliye na upendo na nguvu ya kumshinda shetani. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia vitu vibaya kuwageuza wengine kuwa kama yeye alivyo. Shetani anatumia taarifa mbaya kuwabadilisha wengine ili wawe wabaya kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye anatumia vitu vibaya. Ukitembea katika upendo, haijalishi wamekunenea mabaya, utawakumbatia. Haijalishi wamekutendea mabaya, utawatendea mema. Haijalishi wamekunenea mabaya, utawanenea mema. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Nazareti. Nisikilize kwa makini. Upendo ulio katika Kristo Yesu, haikujalisha wamempiga kwa mawe, Haikujalisha wamemwita Beelzebuli, haikujalisha wamemchukia, wakamwambia anajifanya mwana wa Mungu. Ule upendo aliokuwa nao, haukuangalia maneno yao, haukuangalia tabia zao, haukuangalia mitazamo yao. Nisikilize, upendo hauishi kwenye mtazamo mbaya, unaishi kwenye njia yake, unaishi kwenye mtazamo wa kwake, unaishi kwenye fikira za kwake. Uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu. Bwana kufanya kuwa wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Huwezi kuzimisha ubaya ulioko kwa mwingine kama hauna upendo. Huwezi kuziua taarifa mbaya zilizoko kwa wengine kama ndani yako hakuna upendo. Upendo una nguvu ya kuziua taarifa mbaya. Upendo una nguvu ya kuziondoa taarifa mbaya. Taarifa mbaya haziwezi kukuathiri wewe kama ndani yako kuna upendo. Taarifa mbaya haziwezi kukuumiza wewe kama ndani yako kuna upendo. Maana utawapenda waliokusemea mabaya, utawapenda waliokuchukia, utawaokoa wala hautawaacha, utawalinda wala hautawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya upendo. Anasema tumikianeni ninyi kwa ninyi. Umekosa upendo, hauwezi kuwa msaada kwa mtu mwingine, kwa sababu chini ya jua hakuna mwanadamu atakayefanya kila kitu unachokipenda wewe, atakayefanya kila kitu unachokitaka wewe, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda umkute taira. Kama utamkuta taira ndio utamuendesha, lakini aliyekamilika yuko timamu, hawezi kufanya kila kitu unachokipenda wewe, hawezi kumpata duniani. Tafuta kokote, kwa sababu kila mtu ana kila kitu cha tofauti, ili huyu ashangae kwa huyu, na huyu ajifunze kwa huyu, na huyu apate msaada kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kumpata mtu wa design ya namna hiyo, hata kama ni mke wako au ni mume wako. Kinachowasitiri mwendelee kuishi pamoja, hata kama mawazo yenu yanagongana, ni ule upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa ipo siku moja mume wangu atakamilika, na ipo siku moja mke wangu atakamilika. Upendo unawaweka pamoja watu ambao wana fikra tofauti na mitazamo tofauti, watu ambao wana mipango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Upendo ni nguvu ya kiutawala ambayo ni nguvu inayotumika kutawala mabaya. Na ndio maana haijalishi kuna taarifa mbaya kwa mwenzako, hauwezi kumchukia ukiwa na upendo. Utamkumbatia, utamwambia rafiki yangu, acha hili. Bwana Yesu asifiwe. Acha hili, acha hili, acha tabia hii. Utamuonya, utamkemea. Yesu Mungu anasema wale ni wapendao huwaonya, huwakemea na kuwarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unasema unampenda mwenzako anafanya mabaya, umenyamaza kimya, unacheka, unacheka wakati anafanya mabaya, wewe humpendi, unamuua. Kwa sababu upendo unaonya, upendo una nguvu ya kukemea, upendo una nguvu ya kumtengeneza ili wawe sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa upendo, hauna nguvu ya kumtengeneza mwenzako. Umekosa upendo, hauna nguvu ya kumuumba upya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema iweni na akili mkatumikiane, kwa sababu kama umtumikii mwingine hauwi mkuu. Akamwangalia akawauliza wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanabishana. Sasa baada ya Bwana kuondoka, nani atakuwa mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaangalia akawaambia, ufalme wa Mungu hauko hivyo kama wafalme wa dunia watawalavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, atakayekuwa mtumwa ndiye atakayekuwa mkubwa. Atakayekubali kutumika kwa ajili ya maisha ya watu wengi ndiye atakayekuwa mkubwa. Haui mkubwa kwa sababu una mvi. Na ndio maana kwenye nafasi za roho tunaangalia namba za kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa hiyo ni namba tu. Kwa hiyo kama huwezi kusimama sawa sawa na Mungu aliye hai, hata kama una mvi kama za kwangu, utaendelea kuwa mtoto na utaendeshwa na watu ambao umri wao ni wadogo.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukajiona wewe ni mkubwa wakati hauna unachokifanya kwa ajili ya maisha ya watu wengine, hauna unachokitenda kwa ajili ya watu wengine, hakuna mahali unaposimama kwa habari ya maisha ya watu wengine. Au upendo la kufanya utumike kwa ajili ya watu wengine ndipo unakupatia ukuu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unatembea na neema ya ukuu, na ndio maana unakuhuisha, na ndio maana unakuhuisha, unaanza kukua, unaanza kukua kiufahamu, unaanza kukua kiroho, unaanza kukua kicheo. Bwana Yesu asifiwe.